Ilikuwa na bima? Na kama jibu ni ndio, bima yake ilikuwa ni ya kampuni gani? Asante.
Swali la mwisho, maeneo la mwisho kwa mujibu wa mazungumzo yetu leo ilikuwa ni swali kwamba Precision Air imekata bima na kama imekata bima kutoka kwenye kampuni gani? Kwanza nitoe pole kwa niaba ya sekta ya bima kwa majanga yaliyotokea. Kampuni ya Precision ilikata bima halali na ilikatia kwa kampuni yetu inaitwa Tanzania Insurance Company Limited na imeshirikiana na Tanzania Reinsurance Companies, na kuna reinsurance arrangement kadhaa kupitia reinsurance broker anaitwa Marsh, na riski hii inaweza kulipwa na reinsurance companies, insurance companies za Tanzania na hizo za nje. Kwa ufupi ni sum insured au kiasi kilichokuwa insured kwa Precision Air ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50, na kuna hizo za abiria ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 170. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kibima utachukua muda kidogo mpaka uchunguzi wote ufanyike, utaratibu wa kusekiwa hizo bima claims kutoka kwenye reinsurance market za kimataifa utafuata. Inaweza ikategemea muda, uchunguzi ukiisha watu watalipwa. Mheshimiwa Waziri, nafikiri nimemaliza.
Abiria alikuwa kwenye ndege, ndege imeanguka, amekufa na waziri mkuu amemuona. Sasa anasubiri uchunguzi gani huu ambao utasema alipo au asilipo? Huyu amekufa na waziri mkuu amemuona na wote tumemuona, walikuwa 19. Sasa uchunguzi unahusu nini hapa? Wewe sema baada ya mwezi mmoja utawalipa, sawa, lakini ichunguzwe nini? Ndio mambo aliyozungumza Mheshimiwa Spika na watu hapa. Hawa watu wamekufa na ni 19 na wameonekana. Sasa uchunguzi upi? Ingekuwa kwenye Probox ya kwetu kule Buyenzi sawa, lakini ndege, unajua ajali za kwetu na za Kigoma tofauti.
Kwa vyovyote vile watalipwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali za ndege hazina utata wowote. Uchunguzi hapa niliozungumza Mheshimiwa Mjumbe ni kwamba lazima watoe taarifa ya ajali, lazima watoe hizo statistics, lazima wafanye hizo arrangements za kulipwa. Lakini sisi tutasimamia na lazima watalipwa haraka iwezekanavyo.
Wote tumeshuhudia ajali ile, tena sijui uchunguzi wa nini. Ndio yale alikuwa anasema hapa Mheshimiwa Spika kwamba inatokea ajali kwenye basi alafu mzembe ni dereva, lakini wahanga wanashindwa kupata ile haki yao ya bima kwa sababu ya uzembe wa dereva. Kwa hiyo tunaomba, kila mtu ameshuhudia, ameeleza, tumeelezwa vizuri hapa kwamba ajali ile imetokea, wahanga ni kiasi gani, waliofariki ni kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba TIRA kama regulatory authority, nendeni mkasimamie bima iliyokatiwa katika shirika lile iweze kulipa watu wale wote waliopata ajali, kwa maana maiti, wale waliofariki na wale ambao wamenusurika.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo, wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa.
Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.